Kama vile Laikipia, nafikiri John Kinyua Nderitu yeye hana wasiwasi wote, maanake katika useneta kule ameambiwa tiketi hiyo. Kwa hiyo anasubiri kuangalia wengine washindane waendelee, lakini tuangalie maeneo. Kumbuka kwamba haya yaliyo hapa sasa hivi ni kwamba ni masuala ambao yanabadilika sekunde baada ya sekunde, maanake simu zinaendelea, mazungumzo yanaendelea. Kwa kuna wengine ambao labda hawakuwa miongoni mwa wale ambao hawana upinzani, labda kufikia sasa tayari mtu ashaambiwa
Tulia,
tulia, tumeelewana. Lakini tuelekee katika wale watu ambao wanawania tiketi ya ugavana ambapo hawana upinzani, kwa sababu tayari kwako ima hapakutokea mtu wa kushindana nao ama walitokea na wakazungumziwa wakakubali kumuunga mwingine mkono. Hassan Omar Hassan katika kaunti ile ya Mombasa. Kumbuka aliwahi kuwa naibu gavana chini ya uongozi wake Ali Hassan Joho, na baadaye mambo ya kwenda vizuri, lakini sasa hivi amekuwa ni ngome muhimu sana ya kunadi sera za UDA kaunti ile ya Mombasa. Fatuma Mohamed Achani nafikiri ni naibu gavana kaunti ya Kwale. Kumbuka kwamba tayari hata gavana aliyekuwepo ashawahi kumwidhinisha.
Ameshamuidhinisha, anasema ndiye anayetaka amrithi kama gavana kule.
Naam, kwa utakuwa kuna kinyang'anyiro sana na wale ambao wanashindana naye katika maeneo yale. Kumbuka wazi kwamba Boga pia ashaweza kukabidhiwa tiketi ya ODM akiwa na mwenzake Fatuma Kwekwe, baadhi tu ya wale ambao washapewa tiketi ya UDA kwa sasa.
Na vile vile Aisha Jumwa amekuwa mmoja wa wandani wa karibu sana wa naibu rais William Ruto. Atakuwa na peperusha bendera ya UDA kule katika maeneo ya Kilifi katika kinyang'anyiro cha ugavana. Yupo pia Hussein Dado. Kumbuka alitoka upande wa Jubilee na wakati mmoja alikuwa pia Wiper, sasa ameingia UDA, ndiye atakayekuwa mgombea wa ugavana wa UDA katika kaunti hiyo ya Tana River. Na vile vile unakumbuka John Mruttu alikuwa gavana wa Taita Taveta na chama cha ODM, akavuka sakafu akaingia katika chama cha UDA, ndiye atakayekuwa anapeperusha bendera ya UDA katika kinyang'anyiro cha ugavana kule kaunti ya Taita Taveta.
Na ikijulikana kwamba Granton Samboja tayari ameweza kuweka sera yake kutafuta ule ugavana. Nafikiri UDA ameweza kutafuta mzoefu wa masuala ya siasa, si mgeni katika masuala ya siasa, John Mruttu ambaye ana tiketi ya UDA sasa hivi kuwania ugavana Taita Taveta, na ikijulikana wazi kwamba kuna mgeni kwa jina UDM katika maeneo yale, nao wameamua kwamba Dekow Mohamed Barrow kaunti ya Garissa atakuwa nafasi nzuri kabisa kutoa ushindani na chama kile ambacho kina idadi kubwa uungwaji mkono, na pia ikizingatiwa pia Jubilee huwa wakati fulani na uungaji mkono mwingi maeneo yale, na pia KANU ni chama ambacho pia kina uungwaji mkono katika maeneo ya Garissa.